Muda wa kutangaza matokeo umefika. Ninampa msimamizi mkuu wa uchaguzi huu ili aweze kutangaza matokeo.
Naomba nichukue nafasi hii kutangaza matokeo ya uchaguzi tawi la Maguruwe. Waliopiga kura walikuwa 222. Kura ya hapana hakuna. Kura halali zilikuwa 222. Ndugu Hamisi Ramadhani Likamangiza amepata kura 2.
Piga makofi.
Ndugu Hemedi Shabani Likamangiza amepata kura 2. Ndugu Musa Abdalla Mkopi amepata kura 2. Ndugu Adija Rashidi Hemedi amepata kura 10. Ndugu Hamisi Ali Mkima amepata kura 12. Ndugu Israeli Michael Aula amepata kura 45. Naomba nichukue nafasi hii sasa. Ndugu Mohamed Daudi Pembe amepata kura 141.
CCM oye!
Naomba niseme kwamba ndugu Mohamed Daudi Pembe aliyopata kura 141 yeye ndio aliyeongoza.
Niwashukuru kwanza kwa utulivu wenu na mmeonyesha kwamba nyinyi ni wakomavu katika demokrasia.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hawa ni wananchi wa Maguruwe Temeke ambao wamefurahi baada ya mgombea wao kushinda, na utawasikia wananchi wakizungumza, na hapa ndio wanatoka nje ya ukumbi huu.
Ni hitilafu za kiuchaguzi ndio zilizopelekea kuona kwamba kutokana na hali ya kisiasa ya mtaa wa Maguruwe na ushindani ulikuwa ni mkubwa, tukaona tuje kama viongozi wa mkoa na wilaya tushirikiane na kata na tawi husika kuweka utaratibu. Makundi yalikuwa ni makubwa ambayo yalikuwa yanahasimiana, yalikuwa yanahatarisha mpaka na usalama, sababu uchaguzi wa kwanza ulikuwa mpaka watu walikuwa na silaha za jadi. Ndio maana umeona leo ulinzi umeimarishwa, jeshi la polisi lilikuwepo, lakini vijana walikuwa tena walikuwepo. Ni kata ambayo ilikuwa ina mtikisiko hasa ile tawi la Maguruwe. Kwa hiyo tukaonelea kwa afya ya Chama cha Mapinduzi, mgombea aliyeshinda katika uchaguzi wa mara ya kwanza ambaye alikuwa na matatizo ya kimahakama, lakini wa pili alivyoteuliwa, kundi la kwanza likaona halijaridhika, tukaona kutumia hekima na kufuata maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa chama, wakatuagiza turejee uchaguzi huu, na leo matokeo yametoka kama mlivyoyasikia. Uchaguzi umekuwa salama na amani na wawazi, na wagombea wote wameridhika na wanachama wote wameridhika. Kwa viashiria vyote vya mwanzo vilivyoonekana kama kutaka kuwa na vurugu mechi hapa na pale, vyote vilizuiliwa na tumemaliza salama. Na sasa vikao vya uteuzi vinaendelea hapa. Pale kuna kamati ya siasa ya kata, pale kuna kamati ya siasa ya tawi.
Na tumeona tulipita kwenye ofisi ya wilaya ya CCM na tukakutana na baadhi ya watu wakiwa wamekuja na mabango kwamba maeneo mengine hawakuridhika na wale ambao wamechaguliwa. Kuna mtu amechaguliwa kwa kura nyingi, lakini amekuja wanahisi kwamba anachaguliwa mtu ambaye mwenye kura chache. Utaratibu ukoje ndani ya chama?
Taratibu huko hivi. Ndio maana kuna tofauti ya vikao. Kuna vikao vya uchaguzi na kuna kuwa na vikao vya uteuzi. Baada ya kumaliza vikao vya uchaguzi, tunakwenda kwenye vikao vya uteuzi kutizama mustakabali mzima wa uchaguzi ulikwendaje, mapungufu yalikuwa yapi kwa mujibu wa kanuni yetu ya uchaguzi, kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa mujibu wa kanuni yetu ya maadili. Vikao vinavyokaa vinaanza vikao vya secretariat, vinakaa vikao vya maadili, vinakaa kamati ya siasa, inapeleka mbele mpaka halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kwa ajili ya uteuzi wa mwisho.
Humo ndani katika mchakato mzima kuna mahali itaonekana kuna mahali palikuwa kidogo, kuna matumizi ya lugha mbaya, kuna ubaguzi, kuna rushwa, kuna vitisho, kuna mgombea hana sifa. Sababu uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao una sifa zake anuwai, kwamba awe ni mkazi wa kawaida wa eneo husika, awe na miaka 21, awe ni amejiandikisha kupiga kura kwenye eneo hilo. Kwa kama hana hizo sifa anakuwa sio mpiga kura halali. Kwa hiyo kuna vigezo vingi ambavyo tumeelekezwa na kanuni, kwa lazima vipitiwe, na ndio hayo. Ukubwa wa Chama cha Mapinduzi ndio uzuri wake, na migogoro ndio sehemu ya hizo raha zake, kwa sababu ndio maana ya ukubwa wetu. Hatuwezi kuwa na chama dola, chama kiongozi Tanzania chenye wanachama mamilioni lukuki, alafu tukafanya mambo yakaenda tu smooth. Lazima kuna mahali kidogo kuna kutingishika, kuna mahali kidogo kanuni zinakosewa. Kwa wakati mwingine viongozi wetu wa chini wa matawi na kata wameonyesha saa nyingine wanakuwa na interest ya kubeba mgombea mmoja. Haya yote ndio maana unaona tumefika mahali wakati mwingine tunarudia uchaguzi, wakati mwingine anateuliwa ambaye hakushinda kura, wakati mwingine anachukuliwa wa nyuma. Kuna mtaa mmoja pia tulifikia tukaondoa wagombea wote tukaleta wengine wapya. Ili yote ni kuleta harmonize, kwa sababu mamlaka ya kikanuni ya kikatiba ya kufanya hivyo yameelekeza.
Labda mwenezi, kwa wale ambao wapo huku chini, labda kauli yako ni nini ya chama mkoa wa Dar es Salaam?
Kwanza tumemaliza chaguzi. Haya, kuna watu ambao wanataka kuleta taharuki na nitumie nafasi hii kuwaonya. Uchaguzi ulimalizika. Waliotaka kufanya hizi mobilization za wanachama wangefanya wawapigie kura and not otherwise. Kama aliyetangulia ametangulia, subiri wakati mwingine, sio kuleta taharuki zisizokuwa na kichwa wala miguu. Even though wanakuja mkoani na tunakutana nao na tunawajibu na wanaelewa, lakini kwa ujumla wake kila kitu kiko shwari. Ni kelele hizi za watu ambao wanamobilize watu wachache ili ionekane kuna tense Dar es Salaam. Tuko salama na tunaendelea kuwa salama.
Mwenezi hapa.
Mwenezi, nataka nifahamu au kuuliza, tumeona wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi hasa kwenye chaguzi za ndani, mgombea wa kwanza anaongoza kwa vizuri, mgombea wa pili vizuri, wa tatu, lakini mara nyingi imekuwa ikiibuka changamoto baada ya kuchukuliwa mtu wa pili au wa tatu. Labda hii ikoje labda kwa maelezo?
Kumchukua mtu wa pili ama watatu ama wa mwisho ni kutokana na vigezo. Narudia, vigezo viko vingi vinatazamwa. Alishindaje kura? Kamati ya maadili inazungumzaje? Kumbe kamati ya maadili tunazungumzia usalama na maadili. Vyombo vinazungumza nini kuhusu huyu? Yaani huyu mtu ana kesi, huyu mtu ana tabia ambazo sio sawa sawa, sio za kiongozi. Kuna mambo lukuki ya kutazama. Tunataka kuwa na wagombea walio safi. Kwa hiyo lazima ndio maana tuna kikao cha kamati ya maadili ambacho kinapembua kwa marefu yake. Kwa ngazi ya wilaya tuna mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya maadili. Yeye ndio mwenye vyombo naye anayejua taarifa za kiusalama za wilaya yake. Anajua bwana huyu bwana Juma, bwana Shabani, bwana nani, bwana mapungufu 1 2 3. Kwa hiyo kamati ya maadili ana present huyu bwana ni mwizi mwenye shtaka hili, huyu bwana ni mbakaji. Hizo sifa zozote, huyu bwana ni mbadhirifu, alifanya hivi na hivi. Maelezo yasiyokuwa na mashaka ya kiusalama kwa maana yanatoka kwenye vyombo, na ndio maana tunakuwa na kamati ya maadili.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam eneo la Maguruwe ambapo uchaguzi huo umerudiwa tena.
Kwa usahihi kabisa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hizi zilikuwa ni kura za maoni ndani ya chama, hizi ambazo kuwatamka kwamba hao watasimama kwenye nafasi zao kuweza.